Ivan, natamani kufahamu kitu kimoja. Umekuwa ukifanya challenge ambazo zinahusiana na mahusiano zaidi. Unaenda kuwapa watu zawadi, kuna mahusiano yanaharibika, kuna mahusiano yanavunjika, unapata majanga na vitu kama hivyo hapo. Vipi kwa upande wako wewe, mahusiano yako yana hali gani kwa sasa hivi?
Kwa nini umeniuliza hivyo kwanza?
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya vitu vya mahusiano. Obvious tu kwa akili ya kawaida kuna mtu pia na yeye anatamani kufahamu sahihi hapa. Huyu jamaa mbona kila siku anaharibu mahusiano ya watu?
Kumbe watu wanaharibu.
Sometimes unayajenga pia, sometimes unatoa elimu. Yeye mahusiano yake yakoje? Yametulia, yana migogoro kama hii ambayo wengine wanapitia, au hana mahusiano kabisa? Yaani kwa upande wa mahusiano yako wewe yako vipi?
Kwa sasa hivi kusema kweli, mimi sina mahusiano.
Sababu
Okay. Kwa sasa hivi mimi sina mahusiano. Nilikuwa na mahusiano hapa nyuma ila kuna mambo kadhaa kadhaa yalitokea.
Ambazo ni changamoto sasa hivi.
Ni changamoto ambazo watu wengine wanashare changamoto zao na mimi. Ila sasa mimi nakosa ile sehemu ya kwenda kushare. Ila jamani, nina changamoto nyingi sana zinanikumba kwenye mahusiano yangu. Na mimi ni mtu fulani hivi ambaye sipendi sana kubadili badili wanawake. Kwa sababu naamini kuna nguvu kubwa sana katika swala zima la mahusiano, ambapo ukishakuwa mtu wa kubadili badili wanawake, kuna baadhi ya vitu vyako utaona haviendi fresh. Na a real gentleman ni yule ambaye ana stay na kitu chake, hata kama kina matatizo atajitahidi kukirekebisha. Ila sasa mimi kile kichwa changu kile kilinishinda. Kwa hiyo for now I'm single. I'm single.
Changamoto ilikuwa nini hasa? Kwa sababu wewe umepitia, umefanya challenge nyingi ambazo umekutana na vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na changamoto na mahusiano, ambazo sasa hizo zinakuwa ni changamoto. Kipi ambacho kujifunza kwenye vile ambavyo wewe unafanya kwenye kazi yako ambako huku sasa ukakutana navyo ukashindwa kurekebisha?
Changamoto kubwa ni kwamba kuna baadhi ya watu wamegeuza mahusiano. Sasa hapa nikiongea hivyo nitaonekana kama nani.
Tunatoa elimu pia.
Issue kubwa ni kwamba mahusiano ya sasa hivi sio mahusiano ya kweli kama zamani.
Kwa maana hivyo.
Kwa sababu ona tu hata mahusiano yenyewe yanavyoanzaga kiolela. Yaani mahusiano kuona kwamba unajua zamani wazee wetu walivyokuwa wanaishi, mahusiano ilikuwa ni kitu kimoja very serious. Yaani leo hii ukimwambia binti nakupenda, ile nakupenda ina maana kubwa. Binti huyo kama umekutana naye mtoni au kisimani, ataenda kuzifikisha zile habari kwa dada yake, kwa mama yake, kwa baba yake, bana mtoto wa mzee fulani ameniambia ananipenda. Kwa hiyo ni issue ambayo inakuwa serious na watu wote wana take serious. Lakini ona sasa hivi mahusiano sasa hivi yanavyoanza kiolela. Mtu unakutana naye tu kwenye daladala, umempisha siti, umechukua namba, kesho bibi wako. Mtu umekutana naye sijui kwenye sherehe ya nani, mmebadilisha namba, kesho yupo ndani. Mtu umekutana naye, mahusiano yanaanza kiolela. Kwa hiyo ile real feeling kutoka kwa mtu mmoja kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine inakuwa inakosekana. Kwa hiyo na ndo maana tunatengeneza mahusiano mengi sana ambayo hayapo stable. Usaliti ni mwingi, ujanja ujanja ni mwingi, wizi ni mwingi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani nikaamua niwe nje kidogo kwenye hiyo cycle.
Kuna namna baadhi ya challenge zako pale kulikuwa kuna mtu labda anakutwa labda amechiti, kuna mtu labda anakuwa na wapenzi zaidi ya wawili, umeona bana, na changamoto zingine. Kwa upande wa mahusiano yako wewe, kilichosababisha sasa uamue ku step out kutoka kwenye mahusiano yako ni nini kati ya hivyo? Usaliti, kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja, au ndo yale mapenzi ya kweli tunasema kwamba hayakuwepo? Alifuata nini sasa, pesa au na vitu gani?
Mimi nadhani kitu ambacho kilipelekea mapenzi yangu kutokwenda vizuri ni utayari tu haukuwepo. Yaani ilikuwa sio muda sahihi.
Utayari wa kwako sasa.
Bwana, sitaki sana kumzungumzia mhusika. Ila kuna baadhi ya vitu fulani vilitokea tokea, yani naogopa nisije nikalia hapa. Unajua interview itaisha hapa nitalia.
Sasa wewe huwa unatoa elimu pale kwa watu, watu wanajifunza, watu wanaona pale masekeseke kibao. Sana watu pia wanatamani kufahamu kwa upande wako shida ilikuwa nini?
Bwana, issue ipo hivi, nisikuzungushe. Mimi bana niliona muda sio sahihi, nikaamua kuwa single.
Kwa upande wako sasa.
Kwa hiyo nashirikiana na cameraman kuniuliza maswali. Bana, kuna vitu vilitokea, kuna vitu binti alivifanya.
Vya kucheat au kuwa na mama.
Vya kuchiti ya, bora tu niseme ukweli, maana naona umenikaa kohoni. Alinichiti. Kuna vitu vilitokea tokea. Alinichiti kitambo. Kitambo, kwa hiyo nikawa sijajua, nikaja kujua hapo juzi juzi tu, nikaja kuchunguza, da kweli nimechitiwa.
Kwa hiyo Ivan na yeye pia sio mvumilivu kusema kwamba anaweza kumvumilia mwanamke wake kwa kumvumilia.
Hakuna uvumilivu kwenye msemo ambapo kwenye mapenzi ya kweli. Mimi sio mtu ambaye napenda kuchiti.
Ila wewe unacheat.
Kwanza mimi mwenzako nikipenda napenda sana. Kwa sababu mimi kitu ambacho naamini, mimi sio handsome, mimi gentleman. Kwa hiyo nikiwa gentleman sio handsome, natakiwa nikimpata mtu nimshikilie, nimng'ang'anie, ili asiondoke, asiwe mbali na yeye.
Ile siondoke.
Kwa hiyo kuchiti mimi sio vitu vyangu. Na nadhani mimi age yangu bado kwenye hivyo vitu.
Kwamba kuna age kwamba ukifika ndo unabidi uanze kucheat.
Age ya ujana ile inakuwa na mambo mengi. Unajua ujana maji ya moto. Na hata wazee wetu wanasemaga ujana maji ya moto. Mimi nadhani ujana ndo nauingia wingia kiasi.
Sawa. Wazazi kwenye upande wao wanasemaje kwenye swala zima la hili ambalo unalifanya? Kwa sababu sometimes kwenye video zako pale tunaona kwamba vurugu zimetokea na vitu vingine kibao. Wazazi kwa upande wao wanavyoona vitu kama hivyo vinatokea kwa upande wako huwa wanasema nini hasa, au support yao iko vipi hasa, au maamuzi yao ni yapi hasa kwenye kile ambacho unakifanya?
Bana, swala la wazazi napenda niliweke bayana. Kitu cha kwanza, wakati naanza kufanya content creation, before hata sijaingia kwenye content za mahusiano, wazazi wangu walikuwa hawapendi, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nipo chuo mwaka wa pili.
Sure.
Wazazi wangu walikuwa sio kitu ambacho wanakipenda. Unajua mimi ni mtoto fulani hivi ambaye nimekuzwa mazingira fulani ya akili nyingi. Unajua, kwa hiyo wazazi walikuwa wanategemea jamaa aje kuwa mtu fulani hivi, si unajua?
Msomi.
Msomi sana. Kwa hiyo baadaye ilivyoanza onekana mtandaoni sijui nini, wazazi vile vilikuwa sio vitu vyao. Kwa hiyo hawakuwa proud na mimi. Na ni mara kadhaa waliniweka wazi kwamba bwana, kwa kitu tunachofanya sisi hatukipendi. Lakini sasa ndoto ni ile ambayo inakunyima usingizi, wala si ile unayoiota ukiwa kitandani.
Umelala.
Kwa hiyo nikaendelea kuwa nafanya kwa siri, lakini kama unavyojua mtandao upo, ukifanya unavyoweza kufanya, nafanya baba asione, ameona mjomba amemtumia.
Mtandao.
Kwa hiyo wazazi baadaye ikawa kama wamenisusa, kwamba bana, kwa kuwa unataka kufanya hivyo vitu wewe fanya. Sisi nini unajua zile. Kweli mwanangu nikawa naendelea kufanya fanya fanya. Lakini nikajaga nikapataga tuzo kwanza chuoni kwetu as the best content creator.
Creator.
Nikawa nimemtumia picha ile mzee wangu na mimi sijalelewa na mama wala sijalelewa na baba. Mimi nimelelewa na bibi na babu.
Na babu.
Mr. and Mrs.
Wazazi wame
Nchimbi ndo wamenilea mimi.
baba na mama
Sasa baba na mama ni historia nyingine kubwa. Mamangu yupo na ananipenda sana.
wote wapo hai, tunaweza tukasema.
Sasa wa mwanangu. Sawa. Mimi nina mama yangu mzazi, nampenda sana. Lakini katika kulelewa mimi nimelelewa na bibi na babu tangu najitambua. Ila kuhusu baba yangu, ni mtu ambaye mimi sijawahi tamka neno baba tangu nazaliwa. Yani kumuita mtu baba sijawahi. Sijawahi ita baba. Kwa hiyo babangu sikuwahi kumfahamu tangu nazaliwa. Mimi nimelelewa na bibi na babu kwa ushirikiano na mama yangu, lakini nyumba ambayo imenikuza ni ya bibi yangu na babu yangu. Kwa hiyo tangu nakuwa naanza chekechea mpaka nafika form 4, mpaka nafika form 6, mpaka nafika chuo kikuu, wale wazee ndo nilikuwa nawaona baba na mama yangu. Hivyo wao walikuwa hawapendi obvious, lakini nilivyoanza, mara ya kwanza nilipata tuzo, mara ya pili nikashinda kiasi cha pesa as best content creator, hivyo hivyo hatua kwa hatua nikaendaga nikashinda tuzo fulani Dodoma. Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kuona sasa wazee wanaanza ku appreciate.
Ambao sasa ni bibi na babu.
Bibi na babu wanaanza ku appreciate, wanapenda. Baadaye wakaja kuwa ma big fan kiasi kwamba hata nisipo shoot content siku mbili tatu wao ndo wananitafuta. Eh bwana, mbona hujaposti chochote? Sometimes wanaongea kilugha, si unajua si ni Wangoni. Mbona hujaposti chochote? Vipi, mbona kimya? Nini? Kwa hata nilivyoingia kwenye content za mahusiano washakuwa ma big fan. Kwa walikuwa wanaendelea kwa sababu wanapenda, muda mwingine wananipigia. Bwana vipi? Ya, kuna content yetu tumeona yule dada yule, watoto siku hizi hajatulia nini? Bibi yangu napiga naye story sana, anafurahia. Kwa imefika wakati ya ni ma big fans wanapenda ninachokifanya, as long as pia upande ambao wao walitegemea kuniona au bado nipo. Namshukuru Mungu na washukuru wao kwa support yao kunilea tangu mdogo mpaka nimefikia hapa, nawashukuru sana.
Sawa, umezungumza kuhusu swala zima hapo la support ya babu pamoja na bibi, na ndio watu ambao wamekulea.
Kuna mtu sahihi hapa anatamani kufahamu uhusiano wako upo vipi sasa kwa upande wa baba na mama, ambao yani baba mzazi na mama mzazi.
Sasa hizo ni issue za kifamilia sana ambazo naamini kuna watu wengi wanapitia hiki ambacho kama napitia mimi.
Mm. Mm.
By now mimi na umri wa 20 plus, ila sijafika miaka 25 bado.
Mm.
Lakini baba mimi sijawahi kuwa na ukaribu naye wowote wala familia yake. Na ndio maana mwanzoni nikwambia sijawahi ita neno baba.
Mm.
Mimi nimeita bibi, babu na mama. Na sijawahi muitaga mtu baba.
Mm. Mm.
Sijawahi mpaga mtu iko cheo. Kwa hiyo sijawahi kujua sana kuhusiana na yeye wala familia yake.
Mm.
Ila mimi nimelelewa na bibi na babu, nao ndo watu wangu katika maisha yangu, nao ndio familia yangu. Kwa hiyo uhusiano upande wa baba hapana, ila upande wa mama upo, kwa sababu hata yule bibi na babu ni bibi na babu mzaa mama.
Mm. Tumalize na hili hapa. Kuna namna iliwahi kukukata au yani kuna changamoto ukapitia ukasema yani ikamhitaji baba ukasema da, ningekuwa na baba sasa hivi hapa ningemshirikisha, au labda ningesaidia kitu fulani, au labda ningeshauri kitu fulani, au labda ushawahi kukutana na feeling ambayo umemkuta mtu labda yupo na baba yake, wana lol, wanapiga story, wanacheka, ushawahi kukutana nayo ukatamani kwamba da, angekuwepo mzee hapa.
Kusema ukweli, niwe tu mkweli, ingawa watu watashangaa, haijawahi tokea.
Mm. Mm.
Kwa sababu yule babu yangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutake part as baba yangu.
Mm.
Na alikuwa anafanya vile kwa lengo la mimi nisijifeel vibaya, yani nisijisikie vibaya, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata zile sehemu ambazo zilikuwa zinamhitaji baba, zinamhusisha baba, yeye alikuwa yupo front.
Mm. Yupo.
Na ndio maana hata majina yake natumia majina yake, natumia majina ya babu yangu.
Ambaye ni babu yako mzaa mama.
Mzaa mama, natumia majina yake, lakini ni mtu ambaye amekuwa anajitoa kimaso maso kwa ajili yangu mimi.
Mm. Mm.
Yaani ukitaka kugombana naye wewe niguse mimi. Kwa hiyo sijawahi feel hiyo kwamba hapana, kwa sababu everything nilichokuwa nahitaji nilikuwa nakipata.
Mm.
Sijui sehemu ambayo inahitaji baba play part alikuwa yeye yupo.
Mm. Mm.
Sehemu na bibi yangu pia alinilea as mama yangu, kwa sababu sikuishi na mama yangu kwa kipindi chote cha ukuaji.
Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kufeel hiyo kwamba baba mama, kwa sababu yule bibi yangu na babu yangu walikuwa wananilea kama mtoto wao, kwa hiyo nilikuwa nawachukulia kama baba na mama.
Yeah. Niseme basi asante kwa muda wako, tutaendelea kupiga stori zingine na zingine nyingi pale ambapo tutapata nafasi ya kukutana tena. Naamini mtazamaji wa Cawabe Media ameshiba kwa kile ambacho amekipata kutoka kwa mwanetu hapa Ivan 17. Ya, mengi zaidi tutaendelea kuyajua pale ambapo tutapata nafasi ya kupiga naye story tena. So usiondoke, endelea kufuatilia Cawabe Media, tutaendelea kukusogezea kile ambacho tunakipata kila inapo team. Thank you for your time.